Eyo, mambo vipi mfaji wetu wa Fety Media, siku nyingine tulivu kabisa. Siku fulani iliyotulia ina mambo mengi na nini. Kwa hiyo kama ni siku yako imezidi kuwa tulivu, tuendelee kumshukuru Mungu, lakini kwa wale kidogo ambao hawako vizuri kiafya tuombee Mungu wapate kurecover. Wacha nikumbushe tu kwa wewe ambaye ungependa kuwa mdau wetu kindakindaki, au kwa wewe ambaye ushakuwa mdau wetu na tufuatilia video zetu na view hapa na pale, lakini ulisahau maybe au kutaka kusubscribe kwa kipindi hicho, this is your time now kusubscribe, ku turn on notification for you the first person ambao unatufuatilia sasa hivi Fety Media. Subscribe, turn on notification kuzipata habari more kutoka hapa Fety Media, habari moto moto kutoka hapa Fety Media. Bana, nisikuchoshe sana, lakini jua tu siko peke yangu, niko na mwenzangu afahamikaye kwa jina la JR Austin, na kuna jambo zito kidogo ambalo limetushtua especially katika upande wa familia. Kidogo tunaona familia ambayo inakuwa iko single mami au mtoto ambaye analelewa upande mmoja, kidogo tunakuwa na mambo fulani mushkeli mushkeli ambao unatokea hapa na pale, na kuna jambo kubwa kidogo limetokea kuhusiana na msanii au mtoto wa producer na msanii wa Bongo Movie, si mwingine hapa ni Paula Kajala. Kuhusiana na habari kidogo ambayo imetushtua kidogo, maneno ambayo amezungumza baba yake. Wacha tuende ukamsikize bwana P Funk Majani juu ya comment zake kuhusiana na superstar juu ya mwanae. Yeye bado anakazania, anaona mwanae asingekuwa huko alipo sasa hivi kama watu wanamuona anaharibikiwa na nini pasipo mama yake, sababu hata jina ambalo anatumia kwa Instagram kidogo la umaarufu ni jina la mama. Unadhani ni kwa nini? Tumsikize P Funk mwenyewe and then tutarudi.
Kuna namna moja au nyingine wanamaibisha huyo binti. So, lazima uzingatie. So, ningemfuata binti ningemuuliza haya ni nani tu, especially kwa makamo yale. Ushanielewa? Lakini kwa sababu kusema ukweli mazingira yake Kajala na jinsi anavyomexpose, hiyo ni tatizo. Na nishamwambiaga sana mamake, ila mamake unajua haichukulii vile, yeye anachukulia kama sifa. She's proud of her daughter. Paula, mimi nakutaga mtu sijui anajiita Paula Kajala, sijui oh I miss you daddy, mtoto wangu sasa kinachechekesha. Kwa sababu hizo accounts lazima zifungwe tu.
Yeah, true.
Namna moja au nyingine, yeah. Kwa sababu sio msanii, sio maarufu. Umaarufu unakuja kutokana na mamake, lakini yeye anatakiwa awe mtu wa kawaida, miliki kila sehemu. So kiubinadamu kuna namna moja.
Kwa hiyo
Kwa hiyo kwa upande huo bwana bado anashikilia ni kwamba anakwambia yeye kidogo huo maarufu imetokana na jina la mama yake pale mbele. Kwa upande wako nadhani wewe jina la mama ndo limembusi au zile kiki za mama ndo zimembusi kwa yeye kupata umaarufu? Maana tukiona kwa upande wa kutumia jina tunaona hata pia mtoto wa Mona Lisa anatumia Sonia Mona Lisa, lakini tunaona mtoto yuko cool, yuko basic na masuala yake ya masomo. Kwa upande wa Paula kidogo imekuwa tofauti na baba yake, kidogo anaongelea kuhusiana na jina ndo limemfanya pengine.
ya inawezekana ni jina, lakini pia ukiachana na jina pia hata katika masuala ya mamake kwanza ni star, ushaona. Mamake ni mtu ambaye anakuwa naye sana karibu, hasa katika media unakuta mapiga picha yote afu anamtagi pale hivi na hivi. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimechangia yeye kuwa maarufu, na ukiangalia yule ni binti ambaye ashatoka na wasanii mastar. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida, kwa sababu hata ukiangalia kuna watu wengine walikuwa wafahamiki, lakini baada ya kutoka na mastar wamekuwa maarufu, ushaona. Yeah.
Kwa jambo lingine ni kwamba kuna watu ambao wametoka na masaa wakawa maarufu, lakini tunaona huyu kwa dada yetu kidogo mdogo wetu Paula, yeye umaarufu ulikuwa before ya kutoka na wasanii, lakini wasanii wamekuja kumbusi zaidi watu wapate kumunderstand kwamba kuna Paula wa Kajala.
Yeah.
Kwa upande wako unavyoona malezi ya mtoto kulelewa na upande mmoja, aidha baba au mama, huwa anakuwa analeta effect yoyote katika ukuaji wa mtoto au maisha ya mtoto baadaye?
Yeah, ndio maana inatakiwa mtoto alelewe na wazazi wote wawili, ushaona. Kwa sababu kila mzazi ana umuhimu wake hapo, ushaona. Yeah, kwa hiyo malezi ya sehemu mbili inakuwa ni bora zaidi. Japokuwa kuna wengine wanalelewa na sehemu moja ila wanakuwa fresh sana, ushaona.
Na pia unadhani shoga yake Paula ambaye walisoma pamoja, wamekuwa pamoja, mtoto wa superstar ambaye anaga skendo za hapa na pale, Mona Lisa, Yvonne Shell Mona Lisa, ana binti yake naye anaitwa Sonia Mona Lisa, anatumia jina la kwake mama. Kidogo tumeona kwa binti yuko tofauti kidogo, na ni mtoto ambaye analelewa na upande mmoja wa mama tu. Wewe unadhani kitu kipi? Aidha ni inakuwa ni character, yani tabia ya mtoto tu, au pengine kuna source ambayo inakuwa inamchangia mtoto maybe na ile yani kumpa uhuru fulani wa kujiachia, kama club tunakwenda wote na mama, na anaona pale mama la shikwe mara afanywe nini mara hivi na zile. Kwa kile kitu unadhani kinakuwa kina Mwharibu mtoto kisaikolojia.
Yeah, kwa sababu pindi mama, kwa mfano kama mama star, ushaona. Kwa hiyo kuna vitu vingine vinakuwa vinafanyika vya kistar, ila mtu akiona anajua anazingua. Asilimia nyingi sana ishazoeleka kwamba zamani, kwanza zamani mtu akikuita msanii unaonekana kama muhuni, ushaona. Ya, kwa hiyo hivyo ni vitu tu ambavyo watu baadaye wakaja kugundua kwamba kumbe kuna maisha baada ya usanii. Kwa hiyo pengine mtoto anaweza kaona hivi mama anaishi, basi na mimi niishi hivi ili niwe star, ushaona. Pengine labda anapenda kuwa vile au ndo vile tu watu wamempokea tu. Unajua kuna mwingine hapendi kuwa star lakini watu wanampokea tu, ushaona. Kwa sababu ukizungumzia hivyo kuna watoto wa Diamond sio kwamba wanajishughulisha na masuala ya mtandaoni, lakini wote wanafahamika. Kwa hiyo ustar sometimes unakuja wenyewe, sometimes ndio hivyo unatafuta. Yeah.
Kwa upande wa mtoto wa Kajala, kuna baadhi wamejitokeza wamesema ni heri tu mtoto ameanza kuyafanya mambo sasa hivi kuliko akaja kusubiri akue mtu mzima aje kuyafanya kama mama yake ambaye anaonekana sasa hivi anafanya ni mambo kidogo ya kitoto, yani kama mambo yasha kwa upande wake inabidi asiyafanye kabisa. Kwa watu ambao wanamuunga mkono Paula kwa sasa kutokana na mahusiano yake na kiki za hapa pale ambazo zinaendelea kwamba sasa hivi yuko right, ndio muda wake. Unazungumziaje comment za mashabiki?
Hawezi jua, pengine labda anafanya vile kwa sababu ni kazi, pengine anaweza kana anapata hela, nyewe mnaweza mkahisi huyu mtoto anazingua huyu, sio anaishi hivi, anaonekana muuni, lakini huwezi jua ya ndani yakoje, ushaona. Kuna siri za familia, kwa sababu yeye mwenyewe pale oga anapata manini anasema madili yeye.
Deals.
Kwa hiyo huwezi jua, pengine labda akiishi vile ndo anapata madili, akiishi hivi anakosa madili. Ushaona. Pia ustar wenyewe unasaidia kwa sababu unapokuwa star unakuwa unapata madili mengi sana, watu wanaangalia akaunti yako inafuatiliwaje, ushaona. Kwa hiyo mimi siwezi nikamlaumu sana kwa sababu siwezi nikamjaji, ni pengine yeye ndo kitu ambacho amekipenda, ushaona. Inatokea tu unapenda mtu, unaweza kupenda tu fani fani hii fani hii fani hii. Kwa hiyo siwezi nikamnani, lakini kwa sababu huyu ni mzazi wake ameongea, ana haki yake pia, kwa sababu yeye ni mzazi, ushaona, na yule ni mwanae. Yeah.
Na pia tumeona katika ngoma, maana sasa hivi ako penzini na Marioo, tumeona ngoma mbili kahusika ndani kama video vixen main kabisa. Kwa upande wako unadhani Marioo anatumia hii karata hii ya kumtumia binti Paula, japokuwa inasemekana kwenye mapenzi, kwa ajili kuendelea kupush muziki wake na kufanya muziki wake upendwe zaidi?
Yeah, inawezekana. Tunajua wasanii wetu wa Kibongo, hata ulivyoona alivyokuwa na Rayvanny ndio hivyo hivyo katika ngoma pia alihusika. Rayvanny amekuja na Faima pia amemweka katika nyimbo zake mbili. Pengine labda naye anataka apitie upepo ule ule, kwa sababu ni kama amemchukua mtu wa Rayvanny afu watu wana nani wanahusianisha sana picha za Rayvanny na Paula na Marioo, ushaona. Kwa hiyo
Like they are doing competition hao watu wawili.
yeah, wanayo competition mara wao wamechukiana, si ni Rayvanny na Marioo hawaongei, unajua zile. Kwa hiyo naye pia anaweza kawa anatumia njia kupita, kwa sababu nimeshaona hata kuna show yake akauliza kurudiana na ex wako au bora kufa, kachagua bora kufa. Ushaona ex ni nani hapo ukizungumzia. Hiyo tayari ishakuwa trend. Hicho tu alichokiongea, ushaona. Yeah.
Alright, basi mimi nikushukuru sana.
Sawa bro.
Okay. Basi tukuachie nafasi hii ya kucomment kuhusiana na habari zima ambayo inamuhusu baba P Funk Majani. Pale kuna mama mwenyewe mzaa chema Paula na mapenzi yake mapya juu ya Marioo. Kuna watu, toa comment yako yote kuhusiana na habari hii. Fety Media tunakupenda sana.